Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Okay.
Nikafundisha, nikaflow, yani uweze mimi unajua unaweza ukawa unaongea afu unajishangaa.
Yeah.
Wewe unatuliza kitu sasa, ni mimi au kuna kitu kingine kinaongea ndani yangu?
Imekuwaje hapa?
Je, imekuwaje?
Okay.
Watu wakasema, shetani akizeka anakuwa malaika. Yaani huyu jamaa kama ni uhuni basi, kama ni kuekti, Bwana jela mwenyewe pamoja na kulipa Biblia bado naye amekaa anaangalia, haamini kinachoendelea.
Okay.
Baada ya pale nikamaliza, akasema okay, nataka kumpa Yesu maisha, soke hapa.
Mm.
Mimi nimeanza kuongoza watu sala ya toba kabla sijaongoza sala ya toba.
Okay.
Akaja pale, kaanza sala ya toba, kaombea, pepo zikalipuka kweli.
Mm. Mm.
Akasema huyu ni nguvu za giza ameingia nazo huku ndani. Haiwezekani
Nguvu za giza kaingia nazo huku ndani.
mwizi aombe mtu. Hii kitu haiwezekani.
Ehe. Eh.
Sasa sikia, unajua tena shetani kidogo kuvunja moyo.
Mm. Eh.
Basi
Ah.
kamaliza pale, tukafunga ibada, tukaenda kwenye uji.
Mhm. Mm.
Cha ajabu unajua, kwa sababu magereza pale wafungwa kipindi hicho tulikuwa kama 1200 mahabusu.
1200.
Yeah.
Okay.
Na gereza ni ndogo mpaka serikali ikatangaza kwamba hebu kesi ambazo zina maana watu wasipelekwe magereza kwa sababu kwanza bajeti inakuwa ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo mtu wa mwisho kunywa uji anakunywa uji wa baridi kabisa, yani uji wa baridi kabisa.
Au ile mpaka kufikia zamu yako.
Pole ya.
Okay.
Kisi tumeweka uji wa moto.
Mm.
Alafu una sukari.
Okay.
Kwa idadi ya watu ikaongezeka. Yaani kama unavyoona sasa hivi watu wanapenda muujiza, mliongelea hiyo topic mwanzoni hapa ukawa unahoji, watu wanapenda miujiza, benefit, prosperity, healing, yaani wanapenda vile vitu ambavyo hawana mpango wa mbinguni.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Basi kesho yake watu wakaongezeka.
Mm. Watu wakaongezeka. Aha.
Tukajikuta tuko kama 50 hivi.
Eh.
Piga pambio hapo ndio watu wanafunguka. Wale nilioambia sana wenyewe akaanza kupiga pambio sasa.
Okay.
Akawa na jamaa mmoja ameletwa, huyu jamaa yeye alikuja magereza akawa amemuua, alimuua mke wake. Alifumania mke wake mara ya kwanza.
Mm.
Yule mwanaume alifumaniwa akatoa mbuzi mbili akapeleka kwa akaambiwa mpe mwanaume kama fidia kwa mke wake.
Mm. Okay.
Nilikuwa namfahamu, alikuwa anakaa Boma.
Mm.
Kina hiyo kesi nilishiriki, nikamwambia umepewa mbuzi?
Mhm.
Hiyo ni mahari, mmeoa wawili nyie huyu mwanamke.
Okay.
Hautaamini. Akaambia hamna, nikimkuta namchinja. Akamwambia sawa.
Mm.
Kimchinja naenda jela. Tunaongea baada ya jela, tujaenda jela.
Okay.
Hasa mimi niko jela nashangaa huyu hapa.
Kaletwa.
Nini ana kesi ya mauaji?
Mm.
Imekuwaje? Alimfumania mke wake, yuko pembeni ya nyumba hapo na mwanaume na mtoto wa kiume yuko hapo anafanya ujinga hapo.
Mm.
Mwanaume alikuja akasimama, akamwambia unafanya nini? Ndio mwanamke akakimbia.
Okay.
Kaenda ndani akalala kitandani. Jamaa akaenda akamwambia, mke wangu unanipenda kweli?
Mm.
Akamwambia mume wangu nakupenda, naomba uniue tu.
Okay.
Kwa mwanaume akachukua shoka akapiga hapa hivi.
Kuna kichwa.
Likazama shoka.
Okay.
Afa akaliacha hapo. Unajua damu ya mtu
Mm.
inasumbua.
Okay.
Na sikufichi, hata mimi sikuelezea, lakini ile damu ya mtu inasumbua sana.
Mm. Inasumbuaje?
Damu ya mtu inafuatilia.
Mm.
Ukimuua mtu unapata shida sana.
Okay.
Yaani kuna mauzauza, kuna vitu vilikuwa vinatokea na kutokea mwenyewe uliyemuua anaweza akakupiga, alafu wewe unapigwa unaumia, ila watu hawaoni kama unapigwa.
Okay. Okay.
Kwa mzimu wake, yani kuna hali fulani damu ya mtu. Na maandiko yanasema atakayemwaga damu ya mtu damu yake itamwagwa.
Okay.
Kwa Mungu alikuwa anatahadharisha, maana damu ya mtu ndio ina uhai.
Mm. Okay.
Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu anasema mtu asile mnyama na damu yake.
Mm.
Atakaye kula mnyama na damu yake, tautaka uhai wa mnyama huyu mikononi mwake, maana uhai unakaa ndani ya damu. Kwa Mungu hata nyama hataki tule na damu yake.
Tule nyama tu.
Yep. Na ndio maana uchagani huku hata kupenya kiinjili ni shida, kwa sababu tunapenda sana visusio.
Mm. Ah, visusio.
Yep.
Visusio ni vinini?
Kisusio ni damu inayochanganywa na supu. Hata Dar es Salaam unaelewa, yani ukienda kwa mahali ambako chaka chaka unapika supu utagundua kuna kisusio, ambaye nipe kisusio, mangi nipe kisusio.
Ah, kwenye supu pale.
Ni damu imechanganywa kwenye supu.
Okay.
Ambapo Mungu amekataza.
Mm.
Kwa alivyokuja ameingia sero siku hiyo, siku ya pili tumelala,
Mm. Mm.
ikishazima tatu anaanza, unasikia tu pu, anakimbia chooni, aenda chooni ajificha, anatoka anakanyakanyaga watu. Watu wanalala chini kwenye virago.
Okay.
Kwa anakanyakanyaga watu wanani usiku ule. Kwa anaweza kumkaja mtu kichwa akakanyaga mikono.
Mm. Mm.
Basi kesho yake kama amekuja ibadani.
Mm.
Akamwambia Adriano, hivyo naamini Yesu anaweza kukusamehe? Akasema mimi nishaua bana. Achana na mimi habari ya Yesu. Nikamwambia Yesu anaweza kukusamehe.
Okay.
Akasema sijui, maana mke wangu ananisumbua sana.
Mm.
Na alikuja magereza kwa kukiri kwamba ameua.
Okay.
Baada ya kukimbia akajikuta amerudi, kaenda kituoni Boma hapo, kaambia kuna mbwa nimeua, kwa kaenda akakuta ile shoka liko hapo, mtoto yuko pembeni pale pembeni ya mama yake naye amelowana damu, madamu zilikuwa zinaruka, kwa akamleta magereza.
Okay.
Basi kamuongoza sala toba pale. Baada ya kumaliza kumuongoza sala toba, nikamwombea. Hauwezi amini, alianza kulala pale pale kanisani kupata usingizi.
Okay.
Yaani naambiwa kwenye foleni tulimbeba na kumpeleka kwenye foleni ahesabiwe. Tukampeleka sero, akalala. Asubuhi wakati wa kengele hakuamka. Nikamwambia tu Bwana Jina, nikamwambia kwamba tu mtu unakumbuka alikuwa halali.
Okay.
Akipewa dawa za ganzi, akipigwa sindano ya ganzi wapi? Ya usingizi wapi? Tumempa lagatini mdomo uvimbe, hauvimbi, anapiga kelele kupita maelezo.
Okay.
Kwa Wajira kanielewa kama amemruhusu alale. Alala siku mbili.
Okay.
Baada hapo hakuguswa kumuona yule mwanamke tena. Maana alimwambia Yesu akikusamea amekusamea. Hata kama wanadamu wanakumbuka, lakini Yesu akikusamea amekusamea.
Okay.
Kweli sasa watu ndo wakaanza kushangaa. Hivi ni kweli? Lakini inaweza ikawa kweli. Huyu jamaa sio anapigwa na mke wake.
Okay.
Kwa watu wakaanza kuongeza kanisani. Kwa nikawa namwomba kufunga jela. Nafunga ukimaliza bwana jela ananiletea uji, uji wa ulezi, imewekwa Blue Band. Yaani ikawa na urafiki fulani. Kwa kuna watu wakawa wenye kesi zao tata wanakuja na waombea, lakini wakija, kwa nini nilikwambia kuna anayesingiziwa?
Okay.
Ninapokaa naye na nikirifaa maandiko kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura 20 kwanza mstari wa kwanza, Mungu asema, Mungu Bwana akateta mateto haya akasema. Andiko ni kitabu kile cha Kutoka ile sura 20 kwanza mstari wa kwanza. Asema Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akateta akasema ana mateto nao katika wakao katika nchi.
Okay.
Akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Okay.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala duniani wala kwenye maji chini ya dunia.
Okay.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu.
Okay.
Nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Okay.
Nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Okay.
Kwa nikisha rifani andiko, namrudisha huyu mtu, naambia Mungu anapopatiliza manake ni mtu kufuatiliwa na mambo ya kifamilia, ya kiukoo, spiritual family.
Ya kiukoo. Okay.
Kwa zinakuwa zinafanya kazi ingawa yeye hajui, ila zitamuendesha kama zinavyotaka zenyewe.
Okay.
Kwa sababu anakamilisha mlolongo wa mambo yaliyoanzishwa.
Okay.
Na mimi nampa vile ambavyo nimeingia jela mara kadhaa, lakini mimi sio mwanzilishi wa kuingia jela. Sio kama nilishaiongelea ya kwamba aliingia babu yangu, baba na babu.
Umeiongelea. Baba na babu.
Sasa ukishaongea na hivyo, ukimrudisha akitulia vizuri, anagundua wajina wake aliingiaga jela.
Okay.
Anapata picha. Anatubu kwa kumaanisha kumbe mimi naishi maisha ambayo sio ya kwangu.
Okay.
Wengi wanaoishi maisha rafiki sio ya kwao.
Okay.
Nikwambia hata kazi unayofanya, Mungu angekupa neema ya kugundua huko nyuma kuna mtu alishakuwa na idea hii, alishakuwa na wazo. Yaani wewe unafanya kazi ya wazo la mtu alilolianzisha.
Okay.
Haikuwa hivi hivi.
Okay. Okay, okay, okay.
Aidha alilisema au alikuwa na wazo hilo, aliona akalitamani, aidha aliona mahali. Kwa unajikuta wewe kila alichokiwaza kwa sababu kimeingia ndani ya fahamu zake na wewe ni sehemu ya uzao wake, maana lile wazo limehama, lile wazo limetembea. Kwa kadri inavyotembea na teknolojia inavyokuwa advance, maana yake tayari wewe unakuwa unaliendeleza sasa.
Okay.
Kwa hiyo ukishaongea na hivyo, sema ni kweli. Kuna jambo lilitokea, kuna ugomvi ulitokea nyumbani. Waligombana, wakapelekana mahakamani, lakini hawakufungana, alipelekwa kituoni. Kwa unakuja kugundua huyu ni mwendelezaji.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wanaokoka, lakini wengi kesi zao wakawa wanaachiliwa. Mpaka wakawa wananiambia, unaona unaombea watu wanatoka tu, wewe mbona hutoki sasa?
Okay, okay, okay.
Mganga jigange basi. Mbona ujitabiri wewe mwenyewe? Kwa kuwa kuna dhika hasa kwa wafungwa.
Okay.
Sasa tukaungana kati ya kanisa la mahabusu na wafungwa. Kwa Jumapili tulikuwa tunashuka ufungwani, tunaabudu pamoja.
Okay. Okay.
Na mtu hata kama amefungwa unashangaa mara anatokea msamaha, mara anatokea ametoka jela. Kama huyu ndugu yangu ambaye alitulia sasa, tukakaa naye kama mwimba sifa mzuri sana mpaka sasa hivi anahubiri Injili, yuko maeneo ya Msitu wa Tembo.
Okay.
Maana alimshika Mungu vizuri. Huwezi amini kesi yake, kesi ya mauaji kiuhalisia, bila miaka 5 8 utoki.
Okay.
Cha kwanza ni kwa sababu ya usalama wako.
Okay.
Familia ya mtu aliyeuawa bado mioyo yao ina simanzi, ina maumivu, wanaweza kufanya chochote.
Okay, sawa. Okay.
Lakini hawezi kuamini yule alikaa miezi 3 akatoka.
Miezi 3.
Yeah.
Neema ya Yesu Kristo.
Naam.
Okay.
Na hapo nilipogundua Hivyo kumbe namtumikia Mungu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa mimi kama gereza sio kitu, ni kwamba saa haijafika tu ya kunitoa, atanitoa kwa namna yote. Kwa nikaanza kuombewa kitu na mimi, yaani kitu nahudumia watu, mimi nami kuna kitu naombewa.
Okay.
Kumbuka nimeanza sijui chochote.
Okay.
Basi wakaendelea kuachiliwa, wakaendelea kuachiliwa, kwa nikawa na kanisa jipya kila siku. Basi siku ya siku baada ya hiyo miezi 16 tukamefika kwenye hukumu.
Okay.
Lakini kwenye ile hukumu nikaambiwa umetiwa hatiani, kuna kesi ya kujibu.
Okay.
Kesho utajitetea. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa najua kuchukuliwa na sileti na karandinga, najua kuchukuliwa na gari ya private ambayo ni ya kampuni, kwa kesho yake hukumu ikafanyika. Kama umetia hatiani sababu umebanwa na ushahidi. Kama mheshimiwa, mimi nakushangaa sana, nimebanwa na ushahidi. Hamna evidence yote ya CCTV kamera, picha yote, au mtu alisema aliniona.
Okay.
Wewe umenitajia hatiani.
Okay.
Na ule uwanja na kamera. Akaambia kwenda. Makamera yanakuwa mabovu. Kama mheshimiwa. Mimi nafikiri aliyekuweka hapo. Sasa hapo kidogo niliongea lugha ambayo sio nzuri.
Okay.
Kama aliyekuweka hapo nafikiri hakujua kama una akili timamu.
Okay.
Na wasiwasi angejua asingekuweka hapo ulipo.
Okay.
Kasema pumbavu, kaa chini. Makamera ukilala na mke wako kamera zinaona.
Okay.
Akanichefua na yeye.
Okay.
Nikamwambia nyumbani kwangu hamna kamera, nikilala na mke wangu kamera itaona. Ila airport silalagi, sikagi na mke wangu huko.
Okay.
Alafu mheshimiwa, kesi yangu kumbuka ilikuwa na watu wengi kwa sababu nilikuwa naongea, nilikuwa na ujasiri ninaongea, najua ni mtu ambaye nimepitia matukio mengi.
Okay. Okay.
Kama mheshimiwa, ule sio uwanja wa mpira. Wale sio shamba la miwa lile.
Okay.
Ule ni Kilimanjaro International Airport. Kuna ndege zinashuka pale Air Lufthansa, KLM, LTU, ndege za watu mpaka 200, 300, 700. Wewe unasemaje ni kamera mbovu?
Okay.
Kama kuna watu kutoka Ukraine, Urusi, Marekani kuja kukagua kamera wanalipwa mabilioni ya hela. Akasema pumbavu mkubwa wewe, kaa chini. Takufunga miaka 2, kakate rufaa.
Okay.
Sio kama taratibu, maana uliongelea habari ya taratibu.
Yeah,
Taratibu zinavunjwa sana, zinavunjwa mno.
Okay.
Na taratibu moja hapo nitakuja kukuambia, mfano taratibu ya mahakamani ambayo inavunjwa Tanzania. Hakuna kifungu cha sheria kinasema kesi imekuja kwa ajili ya kutajwa. Hakuna.
Hakuna.
Kasomeshe, hakuna hicho kifungu. Ila kinachomekewaga tu. Hakimu anakubali, prosecutor anasema na inaenda hivyo.
Utaratibu unatakiwa uwe vipi?
Utaratibu, kesi imekuja, upelelezi hujakamilika. Arudi. Lakini kutajwa, nini maana ya kutajwa? Sio kitabu nakitaja kwamba kimekaga pale tu. Huyu mtu ana maisha yake yanaendelea. Siku zinasonga mbele. Lakini kwa sababu ya ubovu wa sheria, basi inasemekana tu na mtu, kwa sababu hatujui chochote na raia sisi, habari ya sheria ukitaka Tanzania umfiche kitu kiandike, utamficha hata kama ni mali zake.
Hatusomi.
Hatusomi. Basi akasema utaenda jela. Kawaida iko hivi. Kutoka mwenendo wa kesi, umebana sehemu fulani, lakini kifungu cha mwaka fulani, ibara fulani, kidogo au kikubwa, kilimtia mtu hatiani kwa kesi kama hii.
Okay.
Kwa niambia okay, jitetee. Hasa useme ni kipi ambacho kinaweza kumshawishi hakimu akupunguzie kifungu.
Akupunguzie na sio kukuachia huru.
Kwa ridhaa yake.
Ukifikia hatua hiyo.
Ya. Anaweza akakuachia, ni uhuru, yani pale ni yeye mwenyewe anaweza akakuachia.
Okay.
Lakini mara nyingi huwa hawaachiliwagi kwa sababu unakuta nyuma kuna shinikizo.
Okay.
Utaachiwa huru wakati wa ruling, yani wa kusoma mwenendo wa kesi. Kwa anasema mtu huyu hana hatia. Kama huna hatia unaachiliwa hapo hapo.
Yeah.
Lakini unaweza kaachiliwa hapo hapo na ukakamatwa na askari hapo hapo na kesi kafunguliwa upya. Naomba uone ujinga uliopo.
Okay.
Yaani unaachiliwa na mahakama kwa sababu hujatiwa hatiani. Alafu pale pale ukitoka nje askari wamejiandaa na kukamata, wanakupeleka Central, unafunguliwa chaji mpya, unapandishwa mahakamani tena. Na mahakama inakupokea. Na mtu ni yule yule na anakujua.
Makosa mengine
yale yale.
Ni utaratibu wa kisheria.
Rafiki yangu mtu siende sana huko.
Sawa. Mimi nimeuliza kwa sababu sijui, pengine hata mtazamaji pia na yeye pia hata pia naye angeuliza. Pengine mko wanasheria hapo kwenye comment hapo, mfafanue hayo pia kwa sababu wanatazama pia watu aina mbalimbali.
Sawa. Sijafuatilia kama utaratibu wa kisheria, na kama utaratibu wa kisheria mahakama imeniachia huru.
Okay.
Kwa kosa hilo. Inakuwaje mnikamate kwa kosa hilo?
Okay.
Na huo muda ambao nimekaa magereza mpaka nakunyuka sina hatia, nani ananifidia? Kwa sababu ni maisha yangu yamepotea hapo, maana yake ni kipande nimekipoteza.
Okay.
Na hata kama ni sheria basi irekebishwe, kwa sababu inaonekana ni udhulumati wa maisha ya mtu kwa sehemu. Na ni kwa nini kisingeingizwa ile maisha aliyokaa ule muda mpaka naachiliwa? Hata mtu anapofungwa anakaa muda mrefu mahakamani. Kuna mtu mmoja kutana kwa mchungaji Masika, amekaa miaka 15 ana kesi ya mauaji, hajahukumiwa. Wewe mtu unakuja unamhukumu. Kwa nini usiingize yule muda aliokaa kwenye kifungo chake, angalau mpunguzie awe na unafuu kwenda mtaani, maana amekaa muda mrefu magereza.
Hiko ni kitu kingine muhimu sana ambacho nafikiri inabidi kiangalie. Kweli mahabusu wanakaa watu miaka mingi sana, alafu unakuja akija kuhukumiwa, hii huko haihesabiwi.
Ndio haihesabiwi, kana kwamba mbingu zilistopisha maisha yake, hazeki wala hakuna kinachoendelea, na hawaoni kama wamepoteza uhai wa mtu.
Haihesabiwi. Ni kwa nini?
Sasa mtu anapokuja mtaani akakuta maisha yake ni mafupi na hana alternative yote, hana chochote cha kufanya ambacho kitamfanya angalau arecover, arudi kwenye maisha ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Ni rahisi kurudi kwenye wizi huyu mtu.
Ni kweli.
Ni rahisi kufanya tukio lolote. Bora hata angekuwa anatoka na mwezi hata mtaji basi, hata wa kuuza nyanya. Lakini mtu mmweka siku zote. Hasa utaratibu ambao upo.
Ni vitu viwili. Cha kwanza ni fidia endapo umewekwa kama ni mahabusu au ni mahabusu nafikiri.
Ndio. Mahabusu.
Mahabusu.
Na hata magereza wale wanaokata rufaa wakashinda, wanatakiwa kulipwa.
Ehe, wanatakiwa walipwe. Tueleze hapo kama unajua sheria na upo kwenye hizo idara, utaratibu uko vipi? Je, kuna sheria ambayo inaruhusu mtu kudai hizo haki zake na malipo? Na kama hazipo, wewe kama mwanasheria majukumu yako ni yapi? Ni kusimamia tu sheria au ni pamoja na kuwa na kuweka msukumo katika watu au katika idara au taasisi au ni nini, wote ambao wanahusika kwenye kutunga hizo sheria? Lakini la pili ni hili ambalo mtu anakaa mahabusu miaka mingi hajahukumiwa, siku inakuja kutokea hukumu, pengine huyu mtu kama ulivyosema, kuna wengine wanakaa hadi miaka 20, unajua miaka 20. Sasa miaka 20 kweli, alafu anakuja mtu imefika siku wakati wa wenyewe wanasema ni wakati wa upelelezi, inakuwa ni upelelezi.
Upelelezi hujakamilika.
Upelelezi miaka mingapi hiyo?
Miaka 20.
Miaka 20.
Yeah.
Unapeleleza nini? Tukio lishafanyika, unapenda limeisha.
Hapo sasa.
Umeelewa? Ehe. Huyu mtu akija akifungwa, kuna huo muda ambao kaupoteza huku.
Ndio.
Hilo kama halipo kwenye sheria inabidi liingizwe. Umeelewa? Sababu ni vitu muhimu ambavyo hutaki tu kuwa msomi wa kusimamia sheria, bali pia naona utakuwa mtu ambaye unasukuma, uwe na msukumo wa kuhakikisha hawa watu kama ni vitu si ni bungeni wapi huko wavifanyie kazi na virekebishwe ndani ya muda mfupi, kwa sababu wako watu wengi kweli wanateseka. Pengine sio ndugu yako, sio mpaka unajua wengine labda issue mpaka ikute kwa ndugu yake wa karibu ndio anaweza kawa ikawa inamuuma sana.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo pia. Lakini kuna wale ambao kweli pia wanakaa mahabusu miaka 15, miaka 10.
Ndio.
Mahabusu hiyo, upelelezi unaendelea.
Ndio.
Huyu pia hajafungwa. Inafika hatua anapeleka mahakamani, anashinda kesi.
Ndio.
Naye pia anatakiwa alipwe.
Ndio.
Huo utaratibu pia na yenyewe inabidi uwekwe wazi, na kama ni sheria basi ziwekwe katika huo utaratibu ili kusitokee wale watu wa kusingizia watu kesi.
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anatumia hizo advantage. Wewe nakupa kesi, nakupa kesi. Hizo story tunazisikiaga.
Hiyo ipo. Yeah.
So huyu mtu anaweza kaja akashindwa pale mahala ambako umefika mahakamani. Yeye akashindwa hapo, ushahidi ukakosekana, kwa hiyo akajikuta amekuweka tu kwa mahabusu kwa hiyo miaka au kwa muda fulani. Kwa huyu mtu aliyefanya hivi, manake lazima sheria iruhusu kumshtaki mtu kama huyu ili mambo ya kusingiziana kesi, kupotezeana muda, dhuluma za namna hiyo zisiwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu muhimu vinatakiwa vifanyike. Tuendelee mtumishi.
Ndio. Na pamoja na hilo pia kuna kitu ambacho mmoja nikawaza kwenye sheria, kuna vitu vingi ambavyo mimi naona kama vile haviko sawa. Kwa mfano, mimi nikaa miezi 16. Kesi ambayo nimeiba kompyuta, just imagine nimeiba kompyuta, nimewarudishia.
Okay.
Hakuwa na ushahidi wote, hata kama walitengeneza ushahidi. Miezi 16, alafu nafungwa miaka 3. Kwa nini wasingenipunguzia pale, yani wakamegamega
Ehe, wakafidia ile miezi
ili miezi 16? Kwa sababu nilikuwa ndani ya ngome, nakula chakula cha ngome.
Ehe.
Sasa inakuwaje? Maanake sasa kwa kifungo, maanake nimefungwa miaka 4 na miezi 4.
Yeah.
Sasa unaona, maanake nimekuja kupata shida hapa. Lakini pia kuna kitu nimejifunza kwamba kwa sheria zetu za Tanzania kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo hakuna wa kuhoji, na hata ukihoji hutasikilizwa.
Okay.
Kwa sababu inaonekana mkuu Kule Mungu akiwa anasimamia sheria sana sana yuko kwa kugandamiza watu.
Mm. Okay.
Na ndio maana akitokea wakili anayemtetea mtu huwa anaonekana naye ni mhalifu wa pili, ingawa hakuna mwenye kuweza kumsemea, maana anaijua sheria.
Okay.
Lakini mawakili nawafananisha ni kama mawakili wa Mungu wenye kutaka kuwahurumia watu watoke kwenye shida, hata kama wana shida wamezifanya.
Mm. Mm.
Maanake ni watu wanaofanya kazi katika ulimwengu wa kiroho wasijue wanafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, ingawa wengine wanapatana.
Mhm. Okay.
Mwanasheria huyu ni mwanasheria huyu, huyu ameshinda, alafu na anajua kabisa akikata rufaa hatashinda, ila ili waendelee kula,
Mm. Wanafanya kesi iwe muda mrefu.
Huyu anakata rufaa, huyu akata rufaa, maanake huyu inabidi amwendeleze mwanasheria ambaye alishinda aendelee kula tena, si kwamba atalipa ile ya nyuma inaanza upya.
Okay. Mm. Okay. Okay. Mm. Okay.
Kwa kuna vitu vingi vinaendelea hivyo.
Mm.
Basi nilipotoka pale, nilipohukumiwa pale, nikarudi magereza.
Mm.
Siku hiyo ninaondoka kwenda kwenye hukumu, bwana jela mwenyewe alilia, sababu nilimsaidia kazi kubwa sana.
Mm. Okay. Mm.
Sababu mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nalala na wafungwa mahabusu, nahubiri Injili, tunaimba pambio, naombea watu ndani ya magereza.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naingia jela nani sero special ambazo zina wale, sijui nitumie neno gani, sijui niseme mafirauni au nisemeje, yani wale ambao ndio vitendo vyao sasa ni manyapara nao wanafanya hayo mambo.
Mm.
Sio mtu wa kawaida, lazima awe kiongozi tu.
Okay. Okay.
Mtu wa kawaida maana yake ni rahisi kukamatiwa tu hapo, ukagongwa mlango pale, askari akakuchukua ukapelekwa PC.
Mm. Okay.
PC ni jela ndani ya jela.
Okay.
Kwa sasa mimi nilikuwa nalala kwenye sero na hakuna nilikuwa nafanya hicho kitu. Kwa hiyo ile hali ilianza kupungua pungua fulani.
Roho ile ilianza kuondoka humo.
Ya. Kwa nikaanza kubidi nitaingia sero hii, kesho nitaingia sero hii, kesho nitaingia sero. Kwa wakati naondoka, bwana jela roho ilimuuma sana.
Okay.
Kama mwanangu umenisaidia kazi.
Mm.
Mbona unaondoka? Nikamwambia mjinga ni mimi nataka nyumbani, niambia nibaki jela, kwa nini kuna lipo wewe ni walipo wewe?
Ehe.
Kwa sasa nimefika mahakamani, ndio nimetoa tiani, nimemjibu skimu vile, nikarudi bana.
Mm. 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 Okay.
Kurudi kumbuka uende mahabusu.
Mm.
Ukifika pale wewe ni mfungwa.
Yeah. Okay.
Nikapokelewa na manyapara wa pale. Ukiingia jela rafiki, cha kwanza kuna makofi yanaitwa salala.
Mm. Salala.
Yap.
Mm.
Huwa yanapigwa mgongoni, ambayo inama inama inama. Yaani unainama kwa ridhaa yako. No way, yani ukibisha tu itaonekana ni mkorofi.
Mm. Okay.
Unainama alafu linapigwa katikati ya mgongo, yani mpaka yani unahisi mambo yanachanganyikana, yani unapiga, anakuja kila mtu anajisikia anakuja anapiga hapo.
Okay, okay. Mm. Nani anaipiga?
Manyapara na vierere.
Okay.
Yaani wale ambao wanawake zao wake. Sasa mtu akishakuwa mke wa nyapara anapewa kiherehere wa kusimamia mambo kwa fimbo na namna yeyote kuwarahisishia waume zao kazi.
Mm. Okay. Mhm. Mm. Na hayo ya kupiga watu yameruhusiwa na uongozi wa magereza.
Wanaona na kuna mtu anayeuliza.
Okay.
Ingawa hajasema ameruhusu, lakini kama linafanyika na anaona na aulizi, ameruhusu.
Mm. Kosa lingine hilo.
Yeah.
Okay.
Kwa sasa nikaingia pale.
Ukapigwa hiyo.
Ya, kwa sababu nilikosa shati siku hiyo.
Okay.
Mashati yalikuwa yameisha.
Mm.
Sababu kuna saa unaweza kukuta mashati mapya hapa, kwa hiyo unavaa shati la mtu ambaye ameondoka magereza akaachiliwa.
Okay.
Kwa hiyo nilikosa, nikabaki na suruali tu.
Mm.
Na ufai huwezi kuvaa chochote
Mm.
tofauti na hicho.
Mm.
Basi wakaja wakanipiga. Sasa cha ajabu,
Mm.
nilipoingia magereza nikasema, Mungu, ni kweli nimekutumikia miezi yote ila sikujui wala tuje kuonana mimi na wewe.
Okay.
Atumika kwa hisia hisia tu.
Mhm.
Kwa mimi habari mimi sitaki.
Mm.
Nikaweka Biblia huko, hata sikutaka kuomba jioni hiyo, nikalala zangu.
Mm.
Usiku ule muda wa kuomba nilikuwa naamkaga saa 8 naomba, kwa sababu mimi nilikuwa naruhusiwa kuomba kwa sauti usiku.
Okay.
Ilifika ile saa tu nikashangaa nimeamka.
Mm.
Kaambiwa omba.
Mhm. Msukumo ndani.
Ya. Ikasema niambia mimi nafanya njia pasipo na njia.
Okay.
Nitakutoa jela baada ya wiki 3.
Okay.
Sasa kumbuka, wakati naambiwa hayo, nilipofungwa kesho yake Jumamosi mke wangu alipokuja, nilimwambia aende mahakamani akachukue mwenendo wa kesi
Okay.
ili aje nao,
Mm.
maana kule kuna wanasheria, unajua wafungwa.
Okay.
Okay, sasa mle ndani mna wanasheria na tumesomea sheria.
Ndio.
Kwa pale nikawa nimemtuma mke wangu aende akachukua mwenendo wa kesi aje nao ili copy judgment ipatikane.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo huwa unaandika rufaa kutokana na judgment.
Okay.
Kwa unatengeneza pale, unatengeneza maswali, sababu za kuomba rufaa, sababu za kuomba kuachiliwa.
Mm.
Kwa sababu alipofika kule mahakamani akakuta faili lipo ila copy judgment haipo.
Mm. Okay.
Imeshachomolewa tayari.
Okay.
Lengo ni sikate rufaa.
Okay, imechomolewa.
Yep.
Na pengine waliokushtaki.
Ndio, kuwatumia wale makarani na mapipi.
Ni sheria ya kuchomolewa?
Sio sheria, ni uhalifu kama uhalifu mwingine.
Okay.
Ila kwa sababu tu utamshtaki nani?
Okay.
Ataambia tu misplace, aliweka, lakini ikiwa wanatakiwa watunze kumbukumbu.
Okay.
Basi alipokuja maana yake kiuhalisia sitaki kutoka nje mpaka nimalize kifungo miaka 2.
Okay.
Lakini kumbuka Mungu ameshanikumbusha usiku kwamba mimi nafanya njia pasipo na nitakutoa.
Njia. Okay.
Kwa nikajua okay, hii ni sehemu moja hapa Mungu kujidhihirisha kwamba ana uwezo zaidi ya taratibu zilizopo.
Okay, nikuulize swali hapo.
No.
Ni copy judgment ndio ambayo imetolewa pale.
Yep. Ndio.
Okay. Kuna mtu anaweza akaruhusiwa kumshtaki. Nani ambaye anatakiwa atoe copy judgment?
Haruhusiwi kutoka.
Hairuhusiwi kutoka.
Hapana.
Na anaenda kuichukua na ichukua kwa nani?
Anaenda kuichukua, atakaenda akachukua mahakamani.
Mahakamani.
Atapewa aidha, atapewa na karani kwa ridhaa ya hakimu.
Asipopewa, si ana wajibu wa kuhoji na lazima ipatikane.
Ndio maana yake.
Unaweza ukaifungulia mashtaka mahakama juu ya hilo.
Watujibu na sheria, lakini kiuhalisia anatakiwa ufunguliwe kwa sababu gani? Ndio hati iliyokuweka magereza.
Okay, sawa.
Sasa kwa nini ukae magereza wakati hakuna hati inayoidhinisha umewekwa magereza? Imebaki summons tu kule.
Okay. Sawa, eh?
Basi alipokuja akasema hamna copy judgment.
Okay.
Basi kaambia sawa, akaenda zake nyumbani. Kwa anakuja analetea chakula pale.
Yeah.
Lakini baada ya wiki moja wakamekuja watu wa masjala, ustawi wa jamii.
Okay. Okay.
Kaja kutembea pale, huwa wanakuja kwa wanaitwa watu wa vifungo vidogo, wanaanza kuwajua umetoka wapi, unakaa wapi. Kwa maana yake wale ambao watapata kibali machoni pa wale watu wataenda vijijini kwao. Na kuna hela huwa inatokeaga, yani wanalipwa, wanapewa kwa ajili ya kuja kufuatilia watu magereza, kuwachukua wale wa kifungo kidogo.
Okay. Sawa.
Akamekuja pale nikaitwa na mimi, nikahojiwa, kaza nakaa kia maeneo fulani, kwa wamekuja. Sasa kuja huku wanakutana mtendaji anakataa, sema huyu mtu hatumtaki.
Ah, na wewe historia yako.
Ehe, huyo mtu ni Osama mdogo, huyo ni vampire. Yani maana yake kwa nini anaita vampire?
Most wanted, danger kabisa.
Ehe. Naam. Kwa nini anaita vampire? Kuna siku aliyokuja nyumbani kwangu kuja kunikamata, alafu nikainua miguu nikakaa kwenye kochi hivi. Walipapasa kila sehemu hawakuniona. Pindua mpaka kitanda hawakuniona.
Okay.
Mke wangu akawafungia ndani. Sasa katika askari waliokuja, mmoja wapo alikuwa ni mtu wa Singida na mke wangu ni Msandawe, kwa alikuwa ameita mke wangu dada.
Okay. Okay.
Na kisheria huwezi kuingia kupekua kwa nyumba ya mwanamke kama hamna askari wa kike.
Lazima awepo.
Kwa hiyo mke wangu nishamuelezaga hayo. Kwa alipokuja wakaingia ndani wakijua maana amwambia ameingia sasa hivi hapo. Sasa mke wangu alipoona wamenikosa, yeye naye alikuwa haelewi, ila alikuwa anafanya mambo tu, akafunga mlango akasema leo nawachomea ndani.
Kwa maelekezo yako.
Akaambia leo nawachomea ndani leo. Ndio ile askari akapiga magoti kwetu mkata kona, dada tusamee tu.
Walikuja wenyewe wa kiume tu. Okay.
Kulikuwa na 110 ilikuwa area mtaani, walipoona nimeingia ndani wakawa wamekuja na 110 pale pale pale, yani kuna mtu akawa ananiangalia sema hajatoka yumo humo ndani.
Okay.
Kwa sababu nikasema irizi wewe ni roho, roho uonekane, kwa nikanyanyua miguu nikakaa kwenye kochi.